Kituo kinachofuata kwa klabu ya Young Africans katika mchezo wa kimataifa ni dhidi ya Real Bamako, timu kutokea pale nchini Mali, ambapo siku ya tarehe 8 klabu ya Young Africans watakuwa wakishuka dimbani kukipiga dhidi ya Real Bamako katika uwanja wa Stadio Benjamin Mkapa, pale pale ambapo TP Mazembe aliambulia kipondo cha mabao 3-1 kutoka kwa Young Africans. Safari hii ni Bamako anaingia pale pale katika ardhi ambayo klabu ya Young Africans walimfanya kitu mbaya TP Mazembe, miongoni mwa timu zinazoogopeka kwa sasa hapa barani Afrika. Siku tarehe 8 ya mwezi wa 3 klabu ya Young Africans watakuwa wakishuka dimbani bwana kukipiga dhidi ya Real Bamako kama nilivyotangulia kukwambia, na kama unavyojua klabu ya Young Africans wanazihitaji alama tatu muhimu kutoka kwa Real Bamako. Kama unavyojua malengo makuu ya Young Africans katika mashindano haya ya kombe la shirikisho hapa barani Afrika, Young Africans wanataka kwenda hatua ya robo final. Hiyo ndo mikakati ambayo timu hiyo waliojiwekea. Tunamuona kocha Nasreddine Nabi naye akigongea msumari naye kutaka kwenda katika hatua hiyo ambayo wamekiana na Young Africans. So siku tarehe 8 bwana mtu wangu, timu ya Young Africans watashuka tena dimbani kukipiga dhidi ya Real Bamako. Katika mzunguko wa kwanza tulishuhudia Real Bamako akiwa ni mwenyeji wa Yanga kule nchini Mali. Tulishuhudia game hiyo ikimalizika kwa 1-1. Umeona kila mtu akajichotea alama moja moja. Hivyo basi mpaka sasa msimamo unavyosema, Young Africans yupo namba 2, wa kwanza ni US Monastir, wa tatu ni TP Mazembe na wa nne ni Real Bamako. So Young Africans ana advantage kubwa sana ya kuweza kuwafunga Real Bamako katika uwanja wa nyumbani wa Estadio Benjamin Mkapa, kama tu wakicheza mpira kama wale waliocheza dhidi ya TP Mazembe, timu kutokea pale nchini Kongo. So endelea kufuatilia Ima Digital TV kwa habari mbalimbali za kimichezo. Nikwambie tu asante sana na kwa heri, na utakie siku njema. Usisahau kusubscribe YouTube channel hii.